Kila siku tunatafiti, kila siku tunafunza, tunasoma na kuandika, maana hamna hamna ndimo mliwamo, na atafutaye hachoki, akichoka kushapata. Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu kipendacho cha Tujifunze Kiswahili. Mie wenu Ustadh Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima. Leo
Leo mpenzi mwanafunzi, tutatazama maswali ya dondoo na majibu. Dondoo mwanafunzi ni nukuu iliyonukuliwa kutoka kwenye maandishi au mazungumzo. Swali hili hujibiwa kuzingatia mambo yafuatayo: maneno yalisemwa na nani, alikuwa akimwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini aliyasema. Tukumbuke tu kuwa si lazima dondoo hiyo maneno ya mtu moja kwa moja. Wakati mwingine dondoo waweza kuwa ni shairi, waweza kuwa ni wimbo, waweza kuwa barua, waweza kuwa ni hotuba, uzungumzi nafsia, mawazo ya akilini, ndoto, hadithi ndani ya hadithi, dialojia, maneno ya mwandishi au msimulizi, au inaweza kuwa taarifa ya habari. Hivyo tazama dondoo yenyewe kabla uanze kujibu. Maneno mengine huwa hayajasema moja kwa moja, hivyo utasema pengine hii ni barua iliandikwa na mtu fulani kwa mtu fulani. Labda huu ni wimbo ambao uliimbwa na mtu fulani. Amkasema hili ni shairi ambalo liliganiwa na mtu fulani, ama liliganiwa na mtu fulani. Amkasema haya ni mawazo ya akilini ya mtu fulani akikumbuka kitu fulani. Tazama swali la kwanza ambalo linatolewa katika ukurasa 72 katika tamthilia Bembea ya Maisha. Swali ambalo linasema kuwa binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukrani. Kaambiwa weka usemi huu katika muktadha wake, ukapewa alama 4. Kisha ukaambiwa eleza ukweli usemi huu ukirejelea tamthilia nzima, alama 16. Msemaji katika dondoo hili ni Neema, msemewa ni Yona, wamo sebuleni mwao kwao kijijini. Ni baada ya Yona kumwelezea bintiye Neema namna shughuli nyingi zilizomkaba koo kule nyumbani, kwani hata akiwapa watu kibarua bado ilimbidi awe pale walinde kutwa nzima kama askari jela, la usivyo utakuta wamekuibia. Swali la pili, yani ba, ambalo linasema binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukrani, hujibiwa vipi? Kaambiwa eleza ukweli wa usemi huu ukirejelea tamthilia nzima. Tutaeleza ukweli kuwa binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukrani, yani kwa binadamu kwa shukrani, kwa kuzingatia hoja zifuatazo. Kwanza ni Yona kumpiga mkewe, ambapo Sara alipigwa na Yona kila alipolewa na kusababisha ugonjwa wa moyo. Pili ni Yona kumkaripia mkewe, ambapo Yona anamlaumu na kumkaripia Sara kwa kutomwandalia chakula kwa wakati ufao. Tatu, tunaweza zungumzia hoja ya wafanyakazi kulindwa kutwa nzima. Yona alimwambia Neema kuwa ilimbidi ajitume katika kazi zake pale nyumbani, kwani hata kama angewapa watu kibarua bado ingembidi awe pale awalinde kutwa nzima kama askari jela. Nne ni Asna kumdharau Bunju licha ya Bunju kumsaidia Neema ili kugharamia elimu yake. Tano ni Yona kulalamika kuwa Neema kuwasaidia ili hali aliweza kugharamia matibabu ya wazazi wake na hata kuajiria wafanyikazi pale nyumbani. Sita, Neema kutomshukuru Bunju kwa wema aliyomtendea, ili hali tunajua kuwa Bunju ndiye aliyemwokoa Neema alipokuwa amepata ajali mbaya na hata kugharamia matibabu yake. Saba ni mashirika kupunguza idadi ya wafanyikazi ili hali kazi ni ile ile, wao bora punda afe na mzigo ufike. Dondoo la pili tutaitoa kwenye ukurasa wa 69 ambapo inasema mabadiliko yana kazi huchukua muda na hata hutaka kujitolea. Kwamba aliweka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. Kwamba tena jadili ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia nzima ukapewa alama 16. Haya ni maneno ya Sara akimwambia Neema wamo nyumbani kwao kijijini. Sara alikuwa akimshauri Neema kutumia elimu yake kubadilisha tamaduni zilizokuwa zimepitwa na wakati katika kijiji chao. Swali la ba pale ukaambiwa mabadiliko yana kazi huchukua muda na hutaka kujitolea. Jadili ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia nzima ukapewa alama 16. Je, swali hili utajibu vipi? Mpenzi mwanafunzi, tutajibu swali hili kwa kurejelea maudhui ya mabadiliko, ambapo tutarejelea mabadiliko katika nyanja mbalimbali kama vile katika kutenda kazi, ambapo tunaelewa kuwa Sara anaeleza kuwa kizazi cha sasa hakikupenda kufanya kazi, ndiposa mfanyakazi wake wa pili aliacha kazi akidai kuwa kulikuwa na kazi nyingi mule nyumbani kwake. Pili ni mabadiliko katika mchezo wa watoto, ambapo ya zamani haikulipiwa lakini ya sasa inalipiwa. Ya tatu, mabadiliko katika adabu ya watoto, ambapo zamani watoto walichapwa punde walipofanya kosa, kinyume na siku hizi.
Nne ni mabadiliko katika elimu wasichana, ambapo zamani wasichana hawakuruhusiwa kwenda shuleni, lakini siku hizi akina Neema na Asna wameelimishwa. Tano ni mabadiliko katika kasi ya usafiri, ambapo zamani safari za kutoka mjini hadi kijijini ingechukua siku 3 na zilichosha mno. Sita ni mabadiliko katika barabara, ambapo tunaambiwa kuwa barabara za zamani zilijaa vumbi wakati wa kiangazi na matope wakati wa mvua, lakini siku hizi zilikuwa zimesakifiwa. Saba, mabadiliko katika ulaji wa chakula, ambapo Dina anashangaza na kizazi cha sasa kama vile Kiwa anavyokula chakula kidogo. Nane, tutatazama mabadiliko katika uimbaji wa nyimbo, ambapo nyimbo siku hizi tunaambiwa lazima uimbe ukirukaruka. Tisa, ni mabadiliko katika ulezi, ambapo watoto wa siku hizi wanalelewa na mayaya tofauti na wa zamani. 10, mabadiliko katika tabia na mienendo, hasa tukitazama Yona ambaye alikuwa mwalimu lakini sasa ni mlevi chakari. 11, mabadiliko katika jukumu la wanawake, ambapo zamani wanawake walitegemea mfuko wa waume wao, lakini sasa Neema anafanya kazi na kujitegemea. Dondoo la tatu nasema mliosema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao. Ni dondoo ambayo tumetoa katika ukurasa wa 58. Au ukaambiwa weka dondoo hili katika muktadha wake. Ba ukaambiwa eleza mila zilizotupwa na wahusika katika tamthilia hii. Haya ni maneno ya Beni akiwaambia Yona na Luka walikuwa nje ya chumba cha udongo nyumbani kwake Luka, kila mmoja akiwa na bilauri yenye kinywaji mkononi. Walikuwa wamealikwa na Luka kula na kunywa pamoja ili kuibariki mavuno ya kwanza kama wazee walivyofanya. Mliyasema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao. Kaambiwa eleza mila zilizotupwa na wahusika katika tamthilia hii. Kwa hakika swali hili linarejelea maudhui ya ukengeushi, zile mila zilizotupwa. Hivyo tutarejelea hoja zifuatazo. Kwanza ni wazee kukutana na kubariki mavuno ya kwanza. Luka aliwalika wazee wenzake Beni na Yona nyumbani kwake ili kushiriki naye chakula cha mchana pamoja. Pili ni watoto kulelewa na mayaya badala ya wazazi. Tatu, watoto wa kike kutoelimishwa. Mfano, Luka anamwambia Beni na Yona kuwa zamani mila zao hazikuwaruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu, lakini sasa wanaenda. Nne ni thamani duni ya watoto wa kike katika jamii. Sara anamwambia Dina kuwa waume zao wangeweza kuwasaidia katika kazi za nyumbani kwa vile mila na desturi zao ziliwajenga hivyo walivyo, yaani kwake mtu lakini hajui hata chumvi inakowekwa. Tano ni kuozwa kwa wasichana punde tu baada ya kubalee, ambapo tunaambiwa kuwa Sara alikatiziwa masomo yake katika darasa la 7 na kuozwa kwa lazima. Sita ni wanaume kutopika, lakini sasa hivi tunamuona Yona akimwandalia Sara chakula. Saba ni mafunzo ya unyago, ambapo Sara anamwambia Neema kuwa marehemu nyanyake alipowapa mafunzo ya unyago aliwaeleza kila walilofaa kutenda. Maarifa hayo ndio yaliyowafikisha akina Neema hapo walipo. Nane ni wavulana pekee kurithi mali ya wazazi wao, ambapo kulingana na tamaduni za jamii hii mtoto mvulana ndiye aliyefaa kurithi mali ya wazazi wake. Jamii iliwatazama Sara na Yona kama maskini wa mrithi. Swali la nne linasema kuwa Mungu hakupi yote, akikupa hiki atakunyima kile, akikupa yote atakushinda. Itie kauli hii katika muktadha wake. Fafanua ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia nzima. Haya ni maneno ya Sara akimwambia Asna. Walikuwa wameketi wakitazamana nyumbani kwake Asna baada ya chajio. Umeme ukiwa umepotea, Sara anamshauri Asna baada ya Asna kusema kuwa watoto wa Dina hawakuwa werevu katika masomo. Tazame swali la ba ambapo inasema Mungu hakupi yote, akikupa hiki anakunyima kile, akikupa yote atakushinda. Swali hili huweza kujibiwa kwa kutegemea hoja zifuatazo. Moja, licha ya Asna kusoma hadi chuo kikuu alikosa kazi. Pili, licha ya Asna kupata elimu alishindwa kuingia katika ndoa. Tatu, japo Yona alikuwa mwalimu alishindwa kustahimili masimango ya kukosa mtoto na kujiingiza katika ulevi. Nne, japo Yona na Sara walikosa watoto wavulana, wasichana wao walibarikiwa na kuwasaidia baadaye. Na tano, japo watoto wa Dina hawakujaliwa masomoni, walikuwa wenye nidhamu na busara. Mpenzi msikilizaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Iwapo unahitaji kuendelea kusoma ama kujua namna ya kujibu dondoo mbalimbali, bashiriki nami katika kipindi cha dondoo sehemu ya pili ambayo nitaleta hivi punde.
Walisema babu zetu kuwa akomeapo mwenyeji, wewe mgeni koma hapo. Lakini leo mwanafunzi nakuambia kuwa akomeapo mkufunzi, wewe mwanafunzi endelea. Kila laheri, tukutane katika kipindi kijacho. Asante.